Hii ni maktaba ya habari ya Global TV. Kutoka maktaba ya habari kwa siku ya leo, mimi ni mkutubi wako Korumba Alibabas, mwandishi msomi. Kwenye maktaba ya habari leo nakuletea taarifa iliyohusisha serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli. Serikali ambayo ilikuwa moto kweli kweli. Moja kati ya matukio yaliyovuta hisia za watu wengi katika serikali ya awamu ya 5 ni swala la kutekwa kwa mfanyabiashara maarufu nchini bilionea Mohamed Dewji.
Toa hizi dosari ndogo ambazo zinalichafua jeshi, kwamba Watanzania sio wajinga sana. Alipotekwa huyo Mohamed, tulipata story nyingi za maelezo.
Huenda historia imeshaandika Mohamed Dewji ndiye tajiri pekee na mwekezaji mkubwa kuwahi kutekwa ndani ya ardhi ya Tanzania na polisi kukiri kuwa alitekwa na watu wasiojulikana. Vyombo vya habari vya kimataifa viliandika, mmoja wa matajiri wenye umri mdogo zaidi barani Afrika, Mohamed Dewji mwenye umri wa miaka 43 ametekwa nyara mapema leo asubuhi na watu wasiojulikana. Tukio hili lilitokea Oktoba 11 mwaka 2018. Kamanda wa polisi wa mkoa maalum wa kipolisi Dar es Salaam kipindi hicho, Kamanda Mambo Sasa, ndani ya lisali moja baada ya kutokea kwa tukio hilo, alizungumza na waandishi wa habari na kukiri kutokea kwa tukio hilo.
Tumekutana hapa Kolosha, maeneo ambayo ni gym, ambapo watu mbalimbali wakiwepo wafanyabiashara lakini watumishi pia wa umma huja kwa ajili ya kufanya mazoezi ya viungo. Na taarifa za leo asubuhi tumepokea kwa mshtuko kwamba Mohamed Dewji maarufu kwa jina la Mo ametekwa leo asubuhi. Alikuja kwa ajili ya kufanya mazoezi kwenye majira ya saa 11 alfajiri, lakini alipofika kulikuwa na gari moja iliyotangulia kabla yake, ilipaki kwa mbele, lakini kukawa na gari nyingine ambayo ilikuwa imesimama nje huko. Gari iliyokuwa ndani iliashiria kwa kuwasha taa baada ya Mohamed kuingia. Kwa hiyo gari iliyokuwa huku nje ikaingia ndani na kwenda kupaki karibu na gari ya Dewji. Dewji alivyotoka, wakawa wametoka wazungu wawili ambao walimbana Dewji na kumuingiza kwenye gari ya kwao ambayo ilikuwa na safu, ilikuwa ni aina ya safu. Na baada ya kumuingiza waliondoa gari na kuondoka kuelekea ambako bado hatujabaini. Baada ya kupata taarifa hizo, tumeanza ufuatiliaji wa mara moja. Tumekuja eneo la tukio, niko pamoja na maafisa wakiongozwa na Afande DCP Kenyela kutoka makao makuu ya jeshi, yeye ni naibu DCI. Tunaendelea kufuatilia kwa pamoja, lakini niseme tu tukio hili limefanywa kwa kusimamiwa na hao wageni wazungu wawili ambao wamefanya tukio hili kwa kumteka huyo mfanyabiashara. Madhumuni ya utekaji bado hatujajua. Niendelee kusema kwamba jeshi la polisi pamoja na vyombo vyote vya ulinzi na usalama ndani ya kanda, lakini tukishirikiana pia na makao makuu, tuko kazini mara baada ya kupata taarifa hii. Na kupitia kwenu wanahabari, naendelea kualika wananchi wote wanaoishi Dar es Salaam na hata nje ya Dar es Salaam kuendelea kufuatilia kwa makini tukio hili ambalo kwa kweli si la kawaida na kwetu halijazoeleka, halijatokea. Tuendelee kuwafuatilia hawa, tunaendelea kufuatilia kwenye mahoteli makubwa, lakini tunaendelea kufuatilia maeneo yote ambayo tunaweza tukapata taarifa hizi za wahusika hawa waliotenda kosa hili.
Familia ya Mo Dewji ilitoa hadi kiasi cha fedha bilioni 1 kwa mtu yeyote atakayefanikisha kumpata mtoto wao, lakini iliwachukua ndani ya siku 9 Mohamed Dewji kupatikana. Na hakupatikana kwa kuonyeshwa na mtu, bali gari ambalo liliaminika kutumika katika kumteka bilionea huyo kupatikana kando ya viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam. Na bilionea huyo inaelezwa kwamba aliachiwa huru na kumpigia simu baba yake, kisha Picha zikaonekana akiwa nyumbani na familia yake. Ilipita muda bila jeshi la polisi kuwapeleka watuhumiwa wa tukio hilo mahakamani. Rais wa kipindi hicho Dr. John Pombe Magufuli akawatolea polisi uvivu na kuambia kwamba Watanzania sio wajinga kutokana na taarifa walizozitoa juu ya kutekwa kwa Mo Dewji na namna alivyopatikana.
Najaribu kutoa hizi dosari ndogo ambazo zinalichafua jeshi, lakini kuna mambo mengine tu ambayo ni ya kawaida ambayo jeshi letu la polisi mnatakiwa myaelewe kwamba Watanzania sio wajinga sana, wanafahamu na wanajua kuanalyze mambo. Niwatolee mfano tu. Alipotekwa huyo Mohamed, tulipata story nyingi za maelezo. Wameteka wazungu, aina fulani ya wazungu, lakini lilipokuja kumalizika lile swali linaweka maswali mengi zaidi, kwamba huyu aliyetekwa amekutwa Gymkhana usiku. Watu wanajiuliza aliendaje pale? Lakini alipokutwa pale na bunduki zikaachwa pale, unajiuliza tu, huyu mtekaji amemleta hapa na ameamua kuondoka. Aliondoka bunduki akaziacha. Je, angekutana na watu wanaomtafuta njiani polisi? Wakajaribu kulichoma gari, lakini baadaye tunamwona aliyetekwa wanakunywa chai na mambo sasa, maelezo hayapo. Lakini baada ya siku chache tukaambiwa nyumba ya alimokuwa ametekwa ni hii hapa, na aliyekuwa anawabeba wale watekaji ni huyu hapa. Watanzania tukakaa tunasubiri huyo sasa atakuwa ndio root cause wa kupelekwa mahakamani na kusikia kitakachotokea. Baadaye kimya kimya mpaka leo, miezi imepita. Sasa ile inatoa maswali mengi ambayo hayana majibu. Labda ndiyo mambo ya kisasa kama lilivyo kamanda mambo sasa wa hapa Dar es Salaam, kwa sababu Watanzania walitegemea baada ya kushikwa yule aliyekuwa na waferi wale, kesho yake wangemuona yuko mahakamani na angeweza akawataja. Lakini Watanzania walitaka kuona huyo mmiliki wa nyumba angalau akajibu, nyumba yako mtu anaingia wanakaa siku ngapi bila hata kujua walioingia kwenye nyumba yako ni nani? Hakuna majibu haya. Hata kama Watanzania watanyamaza, lakini mioyo yao haitakuwa clear. Sasa vitu kama hivi vinatoa dosari. Hizi dosari ndogo ndogo zinalichafua jeshi la polisi.
Baada ya hapo alipelekwa mtuhumiwa mmoja mahakamani, kisha mahakama ikaagiza watuhumiwa wengine wanne wafikishwe mahakamani. Nimepekua sana kwenye maktaba ya habari kwa ajili ya kufuatilia tamati ya hukumu ya hiyo kesi ilikuwaje. Sijaona popote ambapo Mo Dewji alienda mahakamani kutoa ushahidi kama shahidi namba 1 wa tukio hilo, lakini hata hukumu ya kesi hiyo pia sijaiona iliishaje. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu kama unafahamu hukumu ya kesi hiyo ilikuwaje. Mimi ni mkutubi wa maktaba ya habari, mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa.
Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.